Maisha leo hapa nje ambapo nimeona mimi na mtazamaji wa Mpenja TV ni hichi ambacho wewe unakiona mbele yako. Kwanza kaka, niambie jina lako.
Aise, unaongea na Saidi Mchome, natoka Mbezi kwa Msuguri.
Jana mmepoteza mchezo hapa ndani dhidi ya Raja Casablanca. Leo wanacheza wananchi dhidi ya TP Mazembe. Umekuja na picha ya Moses Phiri. Kaka, unamaanisha nini?
Moses Phiri ni miongoni mwa jenerali wa nchi hii, ni mchezaji aliyekuja kuikomboa Tanzania. Musa alikomboa nchi ya Kanani, huyu amekuja kuikomboa Tanzania. Hata kama tumepoteza mchezo, Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji wangu bora nchi hii.
Okay.
Ya.
Moses Phiri kwa mchezaji bora unakuja kuonyesha na wananchi kwamba huyu mchezaji wako bora.
Yaani nimekuja kuwahamasisha kwa kupitia picha ya Moses Phiri kwamba Moses Phiri jana alikosa tu nafasi katika mchezo. Okay.
Unaamini angeanza mngeshinda?
Moses Phiri ni mtu ametuokoa mara kibao kwenye mechi nyingi.
Oloya alianza
Yaani kama jana kocha angemwamini na kumpa nafasi ya mwanzo, Simba ilikuwa kicheko.
mechi ya Oloya hajaanza.
Mimi ngoja nikupe mtihani. Mpe mwananchi ashike hiyo picha.
Okay, shika. Piga saluti.
Siwezi kupiga saluti.
Kwani upige saluti?
Siwezi kupiga saluti mimi kwa sababu yani baridi la hili nchi linajulikana. Moses Phiri ana magoli mangapi kwenye ligi?
Jibu.
Moses Phiri ana magoli 10.
Ana magoli 10. Baridi la nchi, kwa mfano joto la nchi ya Tanzania, Fiston Kalala Mayele ana magoli mangapi kwenye ligi?
Sasa tuambie wewe mwananchi.
Ana magoli 15 ndani ya ligi. Na hayo magoli blaza, ana magoli hatari ambayo nchi ya Afrika hakuna. Ana magoli ambayo ukiasearch Google hakuna bro.
Nchi ya Afrika.
Hakuna.
Nchi ya Afrika.
Hakuna blaza. Hata mtoto mdogo anajua kupiga saluti, lakini ukimpa mtoto mdogo kutetemeka na kupiga steli ya Mayele, blaza kazi.
Sawa sawa.
Tunaweza anaanga peke yake.
Sasa siku nyingine tuone nyie na picha ya Mayele.
Huyu si anatembea na bango tu blaza. Unajua kuna wengine wamekuja mjini kuuza sura. Blaza kaja kuuza sura hapa. Unajua hii mechi ya mabingwa wa Afrika, mechi ambao watu wamebakisha mechi chache wachukue, wanaongoza kila kitu. Wanaongoza ligi, wanaongoza mchezaji bora wenye ligi, wanaongoza blaza wewe.
Hatari.
Na nusu.
Nchi ya Afrika.
Ukisema hatari malizia na nusu.
Hatari.
Na nusu.
Hatari.
Na nusu.
Bana, unaamua umekuja kujiuza na picha ya General Moses Phiri. Unakubaliana nalo hilo?
Jenerali Moses Phiri sio mimi. Mwananchi wenyewe wanasikia faraja wakimuona uwanjani. Ni mchezaji ambaye akiingia uwanjani anashangilia. Sema naomba nimpe salamu Ahmed Ally. Ahmed Ally aache uongo. Ahmed Ally alituaminisha kwamba Sawadogo ndio kiungo bora nchi. Amefanya nini jana? Amefanya nini?
Unamkataa?
Sawadogo mimi nampinga. Umeelewa? Ahmed Ally alituaminisha Saido Ntibazonkiza tulifungwa Oloya kwa sababu yeye hakuwepo. Jana kacheza, amefanya nini?
Sawa. Au ya jana tuseme tu kwa lugha nyepesi. Kaka aliyopita si ndwele, tugange yajayo. Leo mnakwenda kutoka leo unamuona unamwona mwananchi akitoka.
Yanga washindi. Yanga leo anakufa goli nyingi sana. Nisikilize mimi, quality ya kikosi cha TP Mazembe huwezi ukalinganisha na quality ya Yanga. Yanga ni wabovu kuanzia nyuma hadi mbele. Labda kidogo Faisal angekuwepo, angekuwa na matumaini.
Hamna.
Hamna kitu. Aziz Ki magoli yake yandondokela, magoli ya bahati nasibu. Aziz Ki hawezi kukamata nafasi ya Faisali. Na nawaambiaje? Nasemaje? Yanga leo akifa goli chache chache ni tatu.
Naomba nimjibu.
Mtungi.
Kama nyie jana.
Sisi tumefungwa na quality ya kikosi.
Naomba nimjibu.
Mlikutana mlima mzito, utamjibu ndugu yangu. Mlikutana mlima mzito.
Baba Raja Casablanca, ukiangalia uwekezaji, ukiangalia quality ya uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja, wanatuzidi kila kitu. Tumefungwa, tumeshukuru, tunajipanga.
Sawa. Kuna jibu unapewa hapa. Tusubiri hapo kwa ufupi.
Shida ya mashabiki wa Simba ni watu wanaopigiwa kelele wanafuata upepo. Lakini sasa hivi wanashindwa kuamini kwamba timu yao ni mbovu. Timu yao sasa hivi imeshuka. Sisi Yanga wakati tunatembeza mabakuli upande wana Morrison huku Miquissone katikati Bwalya, sisi tulikuwa tunaogopa. Mbele wana forward anaitwa Mugalu anakaa na mabeki.
Sawa, unamsikia?
Sasa leo timu anaanza sawa dogo sabu yake Mkude. Alafu mbele mtu anaitwa mapafu ya mbwa si nani yule, punda si yule. Wewe ndio Samiri Yasini ndio timu ya kwenda kuifananisha na ule mlima.
Mzamiru Yassin.
Wao wakubali timu lao sasa hivi tia maji tia maji. Watu wana umri zaidi ya miaka 35 wale.
Huyu tia maji, tia maji huyu.
Huyu mgonjwa akiguswa tu enka umri alidanganya.
Taratibu, sikiliza kaka.
Ngoja, alidanganya huyu umri. Ndio maana akiguswa Miezi mitatu.
Sawa.
Sisi jana Simba tumeponzwa na Onyango. Tuseme ukweli. Onyango jana kazingua. Aliyesema Onyango ana miaka 28 ni muongo. Onyango ule ni mzee. Sikiliza mimi, nisikilize mimi. Onyango ule ni babu. Simba kuna mabeki vijana mbona hawachezi? Kaka mimi jana nimeumia sana na ndio maana leo nimekuja na bango hili nitoe povu hili. Onyango sio kugeuzwa vile na watoto wadogo wale.
Bana, mimi nikutakia kila lenye heri huko na unakoenda, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Naomba Mungu Yanga leo wafungwe goli 3 ili twende sawa.
Nchi tulie.
Nchi tulie.
Asante. Bana, ndugu yangu, mara mwisho tunazungumza ilikuwa ni Jangwani kwenye big screen pale. Ulikuwa hii hauna. Ukaniambia una mpya hii kwa ajili ya mechi ya Mazembe.
Wamenibebea bwana nguo, nimeenda kupiga, nimepeleka dry cleaner pale. Si nikasema ngoja niweke hapa mlangoni hivi. Oya, narudi nakuta mzigo haupo. Nikakuta ameniachia pochi tu. Kila kitu amebeba.
Kwa hiyo wewe nyumbani haufui?
Yani mimi nyumbani mimi nafuaga tu, yani nafuaga vitu vidogo vidogo tu, lakini zingine ni dry cleaner kule unapeleka.
Sawa. Leo hapa ndani dhidi ya Mazembe nataka unipe uchambuzi yakinifu mchezo huu. Wewe unaona chama lako Young Africans la kwenda kuingiaje leo?
Leo Yanga anaenda kuingia katika mchezo ambao ni mchezo mgumu, obviously ni mchezo mgumu. Siwezi nikasema ni mchezo mrahisi sana. Obviously ni mchezo mgumu kwa sababu Yanga na Mazembe hatuna matokeo mazuri miaka yote tunayocheza. Ningesema labda timu nyingine huko kutoka nje, lakini Yanga na Mazembe hatuna matokeo mazuri. So far nategemea kocha atakavyoamini watakaowapanga wataingia katika formation nzuri ya kuleta ushindi, sio katika ile formation labda ya kusema tunamiliki sana mpira afu golini hatufungi. Hiyo ndio ambacho yani wanayanga wengi ambao hawajataa hawapendi kukiona siku ya leo.
Sawa. Bana, piga filimbi afu twenzetu.
Nikipiga filimbi napiga mbili, magoli mawili hayo. Magoli mawili mwanangu hayo.
Au sio?
Kinaga ubaga.
Ndio ambao mnashinda leo.
Magoli mawili tu tunashinda.
2-2.
2-2 mwenzetu sasa alipigwa 3 hapo bwana jana. Kapigwa 3. Nilikwambia atapigwa 3. Ukasema oh bwana wenzio wanaojua kwa Mkapa toki mtu. Shughuli mmeiona.
Sawa sawa. Bana, ndugu yangu nikutakia kila lenye heri kuelekea mchezo wa leo.
Hapo hapo haina noma.
Asante kaka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.